Na mtazamaji, sasa kwenye ulingo wa siasa ni kuwa naibu rais William Ruto amesema kuwa utawala wake utaangazia kukomesha ukosefu wa usawa hasa katika kaunti za kaskazini ya nchi. Ruto aliandaa mikutano kadhaa ya kampeni katika kaunti ya Garissa. Alitoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kuwachagua viongozi wanaowahudumia, akidai kwamba wapinzani wake katika muungano wa Azimio walikuwa wameunga mkono kupunguzwa kwa mgao wa mapato kwa kaunti za eneo la kaskazini ya nchi.
Naibu rais alianzisha kampeni zake katika kaunti ya Garissa kwa mkutano wa kiuchumi uliowaleta pamoja viongozi na wakazi wa kaunti hiyo kuratibu suluhu kwa changamoto zinazokumba eneo hilo ambazo zitafanikisha kubuniwa kwa mkataba wa kiuchumi na kusaidia kuratibu manifesto ya Kenya Kwanza.
Kama Kenya Kwanza, chama yetu ya UDA tukiungana na wale wengine, tumesema mwaka huu tutaandikiana mkataba. We will sign a charter with the people of Garissa County. Watu wa Garissa County waseme tunawapigia kura, lakini tunataka barabara kutoka hapa mpaka pale. Weka sahihi.
Iwapo atachaguliwa kuwa rais, Ruto aliahidi kukomesha ukosefu wa usawa ambao alisema umeathiri nchi hii tangu ilipopata uhuru.
The model of the economy we have used has created the largest inequality in Kenya, and that is what we must sort out. It is not just sorting out poverty, it is sorting out inequality that is going to make this country move forward, so that opportunities are available for the majority of Kenyans. And that is what we intend to do in the bottom-up economic model.
Mgombea urais huyo wa muungano wa Kenya Kwanza alitoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kuunga mkono azma yake, kwani aliziunga mkono kaunti za eneo hilo dhidi ya mjadala wa kupunguza mgao wa mapato kwa kaunti hizo miaka 2 iliyopita.
Nataka nikuulize wewe mtu ya Garissa, kama mtu amesema anataka pesa ya serikali inayokuja Garissa County ipunguzwe, na wewe unaenda kupigia yeye kura ndiye apunguze pesa yenye inakuja Garissa County, kichwa yako inafanya kazi mzuri?
Some of the counties ambayo walikuwa wana lose that money, Your Excellency ulitushika mkono ukakuja na formula ambaye inasema win-win, kwa sababu wewe unatimiza na unakusanya Wakenya wote.
The contest, my friend, is not about horses and donkeys. The contest is about you who is a hostage of the past and us who are architects of the future. That is the contest, and it's for the people of Kenya to make a decision.
Ruto alipuuzilia mbali uvumi kuhusu njama ya kumpokonya ushindi wake kwenye uchaguzi huo ambao umesalia siku 63 pekee.
Mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hakuna deep state mimi sijui. Hakuna system mimi sijui. Nyinyi mkinipima hivi, mnaniona mimi ni mtu ambaye naonekana naweza kuibiwa kura? Nyinyi mkiniona, hata kuna mtu anaweza kuiba kura yangu? Si hiyo ni ndoto ya mchana?
Washirika wake wamemshutumu Jaji Mkuu Martha Koome kwa kujaribu kuisimamia tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC.
The Chief Justice cannot purport to collect evidence and direct IEBC on how the general election of 2022 will happen. Please, the Constitution has demarcated lines for each arm of government. The judiciary is supposed to be the arbiter.
John Jacob Kuria, Darubini.